Hii ni yeboyebo, unakaa namna hii ndio sawa. Unafundishwa jinsi ya kutembea ukiwa kama kilema. Kwanza ukiwa kama kilema kule kanisani unapata hela nyingi, unafundishwa namna ya kukaa, ukae namna hii. Unaona, uwe na uwezo wa kukaa hivi na ukaongea. Unaona? Kwa una uwezo wa kukaa hivi. Umenipata vizuri? Hii yeboyebo. Lakini kuna na yeboyebo ile ya wazi kabisa ile. Ile kuna siku hizi zimepotea potea zile. Lakini ndio unavaa kama ile. Unakuwa mtumishi ana sauti tatu, mmeelewa vizuri eh? Bwana mfupi. Jamhuri bwana, kesho leta maiki ndefu. Kiongozi wangu vipi? Mimi nimekuletea mashine hiyo, funga spika zingine zile kule, nimeleta hilo dude hapo. Sasa wewe kesho lete maiki ndefu. Kama huna nyumbani pesa, uza ile nyumba yako pale kwa ajili ya Allah, nunua maiki. Unaona bwana? Maiki utanyima amani wewe. Tumeelewana eh? Kwa hiyo sasa kwanza unafundishwa namna, lakini pia mtu akiwa kilema unafundishwa hivi, unatengenezwa. Unasikia kwamba leo tunafanya mkutano Mbeya, tunakutoa wewe tunakupeleka Mbeya kabla ya miezi miwili kuanza ule mkutano. Kwa hiyo unakwenda Mbeya hapo unaonekana kama kilema mtaani, watu wanajua huyu kilema eh? Au namtengeneza mtu kufa. Mungu alimuumbua mtu mmoja hapa, alisema anakamfufua mtu kafa hapa hapa Dar es Salaam, lakini na baadaye alikufa kiongozi mmoja hivi, sijui nani, mimi simkumbuki, akaambiwa mfufue, msimjaribu Mungu, msi. Sasa sikafa huyu, kazi yako sikufufua watu huyo. Umeelewa? Unakuwa sauti ngapi nimesema? Tatu. Sauti ngapi? Lakini hizi mpaka usomeshwe. Sauti ya kwanza, tuombe. Ninakushukuru Mungu wa amani, mfalme Yerusalemu. Tuombe. Hii tuombe, unang'ata jino moja hapa kati ndio unaipata. Sema tuombe, unaona wale ung'ate, lazima utaza tuombe, hamna, haina maana. Tuombe, unaona unang'ata kwanza, alafu lakini mpaka ukae darasani sasa uelekezwe. Tuombe. Ninakushukuru Mungu wa amani, mfalme Yerusalemu. Kuna namna kuchezesha huku ndani, ukikaa karibu ndio unaona. Sauti ya pili ndio ile ya uvuvio.
Asante Mungu, ninakushukuru Mungu, maana leo maajabu makubwa inakwenda kupeleka katika viwanja hivi. Mungu, najua kwamba unatenda miujiza, unaleta maajabu juu yangu siku zote, hukuiacha ee Mungu, unikienda kukanyaga na chini wanakimbia. Sema haleluya.
Sasa hii ni sauti naye lazima uisomee. Umenielewa vizuri? Kwa sababu gani hii haitoki hapa? Hata kama sauti yangu itakauka hii ya kawaida, hii hapa niliyotumia hapa itakuwepo, kwa sababu kuna sehemu naitoa.
Ninakushukuru Mungu, maana Bwana ulisimama na mimi wakati wa shida. Maadui waliponishika, Mungu uliteta nao. Vita nilivyopigana, Mungu ulisimama nami, ulipigana nawe Mungu.
Hapa ni sauti hiyo. Tumswalie Mtume Muhammad.
Sasa unakaa chowe kilema, chowe kilema, chowe,
Unaona kwanza, unaanza kwanza taratibu eh? Basi. Nini? Hii maiki leo. Haya bwana.
chowe kilema,
Unaona unavyoanza? Unaona unavyoanza? Unaanza. Kwanza mguu kama ulegee. Ningetaka mali isingekuja huku. Huku hakuna pesa, ndugu yangu. Huku maneno wengi kwa kusema nasema na sheka kwa kazi nzuri kwa nini? Na lakini kule hapa mtu analipwa. Ni hela, unanielewa vizuri?
chowe,
Unaona eh? Unaanza hivi.
chowe,
Unaona eh? Tunaanza. Sasa tunaanza. Ushanielewa hapo?
chowe kilema.
Kuna Hivyo sasa. Hii ni part 1, tunaendelea, nitatembea kidogo kesho, namuomba viongozi waje na maiki ndefu ambaye tutafika kule.
Njoo kilema, njoo kwa jina la Yesu.
Naona bana, nataka niende mpaka kule nionyeshe namna umbo unakuwa namna, unakuwa namna, unakuja namna, unakuwa kama kilema kwenye ule mkutano. Sasa kwa kuwa mimi nishajua huyu mwendo huu tunafundisha sisi, hatuna shaka, najua huyu ni mtu wetu. Sasa naanza kutia mbwembwe.
Leo amekuja mtu kilema, lakini kwambie kwa Mungu hakuna kilema. Sema amen.
Basi pale watu huko tuliumbuka Mafia hiyo kesho hiyo. Mafia tuliumbuka. Aliletwa mtu kafa, kumbe kafa kweli. Tunajua katengenezwa, kumbe maiti kweli. Nilihubiri hiyo mpaka suti niliyovaa ililowa jasho. Nakueleza kesho ilivyokuwa balaa lake. Tumsalie Mtume Muhammad. Wazazi wangu, leo tunaye Sheikh Nasoro, nataka nimalizie mwendo wa kilema, lakini pia naweza nikaubadilisha mkono wangu kama mlemavu kabisa. Huo unaweza kuubadilisha. Na ubadilishaje? Tukutane kesho uone. Sasa hivi nataka nibadilizie mwendo wa pili kupitia yebo yebo, nimrudishie. Sasa ndugu zangu tukufu, jambo kubwa zaidi, kuna msemaji mwingine hapa naye kaingia, nafikiri wengi mnamfahamu huyu mwamba hapa. Ehe. Haya. Nishike kitaji nitakuita shehe wangu. Huyu bwana hapa katoka Morogoro huyu hapa. Na hapa ndugu zangu nataka nimpishe yeye, mimi nimalizie nukta moja ya mwisho. Mkutano wetu unaendelea. Tumefanya hivi watu wapate nini? Faida. Sawa sawa? Kulikuwa ni kubishana bila kupata elimu. Kuna mtu mmoja alikuja kuuliza mada eti wapi Muhammad katailiwa. Sasa mada hizi swali la zamani, Muhammad katailiwa sehemu za siri. Ushahidi kamuuliza mkewe nyumbani, mimi mkewe. Sababu nataka kujua ndio ya mwanamume mwenzio katailiwa, inakusaidia nini? Baada mimi mwenyewe kule kabla sijasilimu kule nilikuwa sija nani. Niliposilimu Waislamu hapa msikiti wa Kigogo ndo kanani. Wakasema mchungaji ya nani tu nani? Unaona? Wakanani. Sasa nakuwa siku nimeambiwa tunakunani, mimi nikajua kama ninatolewa moyo. No, siku ile mimi sasa nimekaa pale mbele msikitini, mchungaji jamani yupo hapa haja nani, kwa naona aibu kweli kweli. Sasa ndugu zangu, kesho ndio nitaeleza, alafu nitaeleza tukio la kufunga kwa lazima kesho. Yaani kesho sibaki insha Allah, tuseme insha Allah ni. Sasa hapa kaka zangu, mama zangu, wazee wangu mliokusanyika hapa, na nimeongeza hizi spika, tunataka tuongeze na siku za kukaa hapa. Kukaa hapa kwa siku moja, viongozi wetu wanatusikia kwa spika hizi, wala sio maneno yangu mimi. Ingekuwa kanisani, wallahi nisingesema haya. Kanisani umegaiwa 300,000, 300,000 nasimama mbele za watu. Kwanza hakuna sadaka za kimaskini kule. Ukitoa 500 sadaka kilema.
Usimpe Mungu sadaka iliyo kilema, mpe Mungu sadaka iliyo nona. Kwa sadaka hiyo ipate kumgusa Mungu. Sema haleluya.
Zamani. Lakini huku mtu anatoa shilingi 1,000 mbovu haitumiki. Anasema anawapa watu wa muwazara, itawasaidiaga huko mbele ya safari. Sasa watu wa muwazara nao wakichukua kwenye daladala konda, anasema yale yako mbovu. Kuna mitihani, wana mitihani hao. Sasa hapa sisi ndugu zangu tunadaiwa siku 10 na wenyewe watusikiliza siku 10 tu. Jana tulilipa siku moja mliokuwepo jana. Napenda kuwa mwazi kwa sababu inaweza yuko mtu anaweza kwenda kuwaona viongozi wa uwanja huu. Kwa siku sisi tunalipa 30,000. Ni vizuri wanatotoa siku 10 ili muendelee shughuli zenu. Ndugu zangu, 300,000 wallahi Allah shahidi. Na sisi nipo hapa nataka niseme, ndio maana nimesema tutakaa wiki nzima, baba zangu, wazee wangu, kaka zangu, kwa ajili ya dini. Ukikimbia mimi hainihusu, mimi nimekufikishia tu ujumbe, na kwa siku ya kiyama, the day of judgment, Mungu atakukumbusha ulikimbia wewe wakati juu ya jambo hili. Mimi ni muombaji tu. Yaani ningetaka pesa za kuishi mimi ningebaki kanisani. Na baba yangu hapa hayuko mbali, familia yangu haiko mbali. Hapa niliposimama na hapa. Ningebaki kanisani, naendelea kula mpunga kule.
Tena unapiga neema, neema, neema imefunguliwa, alafu kutoka hapo pia namshangaa Bwana Yesu, kila niendako namkuta, kila niendako namkuta. Mbele kuna Magdalena, huko niko mie nyuma. Mbele yako kuna Mary, nyuma ya Mary kuna Paulo. Tangu hapo hapo, kila niendako namkuta, kila niendako namkuta. Alafu Magdalena, kila niendako namkuta, akarudi nyuma. Mwisho unakaa unaomba dua Jumapili itafika lini ili ukaserebuke. Ndugu zangu, ni shilingi 300,000 ndio zinadaiwa hapa siku 10. Mimi naomba kwa ajili ya Mungu, sitaki nimlazimishe mtu, ila kwa ajili yako. Ukiona inafaa kutoa toa, kiona sitoi basi. Sisi sio jukumu langu mimi kumlazimisha mtu kutoa. Mimi jukumu langu ni kuambieni kinachotukabili hapa. Lakini pia mbali ya hapo, kila siku tunamlipa mlinzi, umeme tunaotumia, sehemu tunapohifadhi vifaa vyetu kila siku. Jiandae kwa Allah. Kwa naombeni wazazi wangu, hebu mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, sasa mimi natoa 5,000, 10,000, 20,000, lipeni hizo ili mkae kupate dawa. Bismillah, nani wa mwanzo inshallah, kwa ajili ya Allah. Ukiona si lazima wala usikimbie, wewe baki hapo hapo, waache unaona hili ni lazima kwetu tutoe. Ukiona wewe si lazima usinyanyuke ukakimbia, wewe baki tu. Sitawaomba wale atakayeweza kutusaidia ili tuendeleshe mapambano hapa. Bismillah, naomba mtu wa kwanza, wa pili na watatu tupate 300,000 au 200,000, 200,000 tuwakabidhi, kwa nyingine tuendelee kuwatafutia. Bismillah, kwa ajili ya Mungu. Nani mmoja, wa pili, vipenzi wa Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mungu atakulipa. Nafanya kazi hii mimi nimetoka ndani ya kanisa, ningetaka tumali na utajiri na kikule. Sasa niunge mkono yale niliyotoka naye, tuje tuyafikishe kwa upamoja wetu. Bismillah, naomba mtu wa kwanza, wa pili, kwa ajili ya dini. Iteteeni dini hii, haina mtetezi zaidi ya wewe. Wenzetu wana mali, wana utajiri, sisi hatuna. Tunaombeni nyinyi wanyonge wenzetu, tuupeleke mbele Uislamu. Mwenyezi Mungu akustiri ndugu yangu hapo duniani na akhera inshallah. Allah akulinde. Ndugu yangu anasema hiki Allah alichonipa nitagawana naye Allah. Theluthi nitampa Mungu na theluthi nitabaki naye mwenyewe. Mwenyezi Mungu akulinde hapa duniani na akhera. Ukutoa wewe kwa maana ya tajiri, umetoa kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu akujalie ndugu yangu hapa duniani na akhera. Allah akulipe. Ndugu yangu anasema hapana, na mimi napeleka pesa hii kwa ajili ya dini yangu. Mwenyezi Mungu akulinde hapa duniani na akhera. Nani mwingine anasema na mimi mchungaji Kesi tuko pamoja na mimi nipo na wewe, naomba tafadhali simama, njoo tafadhali, na kuomba nyanyuka. Mama zangu, kaka zangu, wazee wangu mlioko upande huu, dadangu, Allah kustiri hapa duniani na akhera. Allah kusimamie katika majambo yako. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akulinde insha Allah. Anasema mimi natoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Allah kujalie dadangu, Allah kujalie kakangu. Anasema mimi natoa. Allah kujalie, Allah kujalie ndugu yangu, Allah kustiri shekhe wangu hapa duniani na akhera. Anatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hawatoi kwa ajili ya vikesi, wanatoa kwa ajili ya dini yao. Allah walinde na waangalie kwa jicho la huruma. Hawana utajiri hawa, isipokuwa wanatoa kwa ajili ya dini yako. Inshallah Allah walinde. Mimi ni muombaji tu,